Wadau mbalimbali wa mazingira kwenye kaunti ya Kilifi wameungana katika Chuo Kikuu cha Pwani, kaunti ya Kilifi, kuadhimisha Siku ya Mazingira Ulimwenguni, hafla ambayo imeanza na zoezi la upanzi wa miche 5,000. Katika hafla ambayo imeongozwa na mkurugenzi wa mazingira kaunti ya Kilifi Jimmy Yaa, wamesema licha ya taifa la Kenya kuwekeza katika matumizi ya kawi safi na upanzi wa miti, bado juhudi zaidi zinapaswa kuwekwa kukabiliana na changamoto za kimazingira zinazotatiza harakati hizo.
Katika zile climate action zote, ile ambayo ni ya muhimu na ambayo inaweza fanywa na kila mtu ni upanzi na utunzaji na ukuzaji wa miti. Hata tukienda majumbani mwetu tuendeleze huu upanzi wa miti.
As we are here today, we have set several policy measures and plans to ensure that as a county we are at the front lead in matters of climate change.
Tujue kwamba pia ni jukumu letu, jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha kwamba taka ambazo tunazisababisha tunazisimamia vizuri na tunazitupa katika njia inayostahili.
Kwa upande wa Rua Kalama kutoka idara ya misitu kaunti ya Kilifi na mwakilishi wa taasisi ya utafiti wa misitu KEFRI wamesisitiza haja ya wananchi kupanda miche ya matunda na kuwaonya wakazi dhidi ya kukata miti kiholela ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Kama Kilifi County ni katika zile counties ambazo tumekata miti kwa wingi sana. Tunakata miti mingi zaidi kushinda ile ambayo tunapanda. Ni kuita tu kumfahamisha na kumwomba wananchi kwamba tukaweze kupanda miti mingi zaidi.
Naye kamanda wa polisi eneo la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, Stanley Tanui amesema idara ya usalama imeweka mikakati na kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha sheria ambazo zinawekwa kudhibiti uchafuzi wa mazingira zinatekelezwa vilivyo.
Kwa maneno ya environment, tuhakikishe kwamba zile plastiki ambayo uko nazo usitupe ovyo ovyo. Maneno ya solid waste management, sisi unajua kwamba tunapakana na bahari. Kama kuna mtu ako na industry, uhakikishe kwamba solid waste management inatumika ambaye hawezi duru maneno ya, kwa sababu ukiangalia maneno ya bahari hapa inachangia sana kwa maneno ya utekaji wa uchumi kwa area hii.
Maadhimisho haya yamelenga kuhamasisha jamii kuchukua hatua madhubuti za kupunguza athari za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya anga kote ulimwenguni. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.